Are not training them earlier.
Naam, tukiendelea na taarifa zetu za michezo, shule ya St Anthony Boys na Dagoretti High sasa watakuwa wanamenyana katika fainali ya soka ya wavulana, huku Wiyeta Girls wakipambana na Butere upande wa wasichana hapo kesho ugani Bukhungu katika michezo ya shule za upili ambayo inaendelea katika kaunti ya Kakamega. Mabingwa watetezi wa raga Koyonzo nao walitoa ushindi wa alama 33 dhidi ya Nunge ya shule ya Kitondo na kufuzu fainali. Davis Mberia na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kakamega.
Pambano la kusaka ubingwa wa kitaifa katika michezo ya shule za upili limeingia katika awamu ya lala salama. Dagoretti High walitoa ushindi wa 3-0 kupitia penalti na kuweka hai matumaini ya kutua fainali ambako sasa watamenyana na St Anthony Boys waliocharaza Shanderema bao 1-0 ugani Bukhungu.
Timu yetu ilikuwa na teamwork, tukajikaza, tunashukuru Mungu kwa win.
Hawa St Anthony's tumecheza nao, hata tulicheza nao jana mechi ya mwisho ya kikundi, so tunawajua.
Katika soka ya wasichana, mabingwa watetezi Wiyeta Girls walifuzu fainali kwa kuwanyuka Dagoretti Mixed 4-1 kwenye matuta ya penalti baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 muda wa kawaida. Wiyeta sasa watasaka kutetea taji lao wakati wanachuana na Butere Girls.
We've come as defending champions and we're coming nothing but to take the title.
Kulinoga zaidi katika voliboli ya wanaume, shule ya Anderson ikifuzu katika fainali kwa kuwalaza Tumaini seti 3-0, huku Ruth Mitu wakisasambua na Mwela seti 4-1. Anderson sasa watapiga dhidi ya Ruth Mitu katika fainali hapo kesho. Upande wa wasichana, mabingwa watetezi Kwanthanze walitoa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Mwitoti na watapania kutetea ubingwa wao wakati wanamenyana na Kesogon ambao waliwacharaza Soweto seti 3-0. Katika mpira wa vikapu kwa wachezaji watatu kila upande, shule ya Ototo kutoka eneo la Nyanza ndio mabingwa kwa wasichana. Hii ni baada ya kuwacharaza St Bridget kutoka Bonde la Ufa vikapu 14-9. Michezo hii ya shule za upili itanoga zaidi hapo kesho wakati fainali ya voliboli, soka na netiboli inaandaliwa katika viwanja tofauti. Davis Mberia, KTN Michezo, kaunti ya Kakamega.
Asante sana Dennis Mberia kwa taarifa hiyo. Basi tusubiri tuone mshindi atakuwa ni nani.